Wakati vita vya maneno kati ya Marekani na Korea Kaskazini viliposheheni chini ya utawala wa Rais Donald Trump, Marekani ilikuwa imeanza kuhisi joto la Rais Kim Jong-un wa taifa hilo na kuanza kujiandaa kwa lolote lile. Kando kando ya mji wa Albuquerque katika jimbo la New Mexico, kundi moja la wataalamu kutoka jeshi la angani la Marekani lilikuwa limetengeneza silaha iliyo na malengo kadhaa: kuzuia shambulio la kinyuklia la Korea Kaskazini. Silaha hiyo sio ya kawaida. Ni silaha inayotumia mawimbi ya kielektroniki ambayo hayawezi kuwaathiri binadamu na inatumia teknolojia kama ile iliyotumika kutengeneza tanuri la microwave. Na kulingana na wataalamu kadhaa kuhusu masuala ya kijeshi waliozungumza na BBC Mundo, lengo lake kuu ni kuyafanya makombora ya kinyuklia ya Korea Kaskazini kushindwa kufanya kazi bila kufanya uharibifu. Silaha hiyo imepatiwa jina la Microwave Interference Electronically High Power CHAMP. Na kwa msingi lengo lake ni kutoa mawimbi kutoka anga za juu yanayoweza kukaanga mifumo ya kielektroniki kwa kuzingatia hali ya teknolojia katika ulimwengu wa kisasa, ambapo karibu kila kitu hufanya kazi kwa njia ya kidijitali. Aina hii ya kombora hutoa mawimbi makali ya kielektroniki yenye uwezo kukatiza au kufanya vifaa vya kielektroniki visifanye kazi, kulingana na msemaji wa kambi ya wanajeshi wa angani ya Kirtland huko Albuquerque. Kambi hiyo ambayo ilikuwa mojawapo ya maeneo ya kutoa usaidizi wa mradi wa kujenga bomu la atomic wakati wa vita vya pili vya dunia. Sasa inafanya utafiti kuhusu silaha hii mpya itakayotumia mawimbi ya kielektroniki. Silaha hiyo ya Champ ambayo ni kombora la masafa marefu lakini bila betri ya kulichaji, linaweza kurushwa kutoka ndege ya kivita aina B-52 na linaweza kuruka umbali wa kilomita 1127 kulingana na Fisher. Lakini uzuri wake kama silaha ni zaidi ya shambulio la kiatomiki kutoka Korea Kaskazini. Hii sio mara ya kwanza kwa Marekani kutengeneza kombora kwa kutumia mawimbi ya kielektronic. Sharon Weinberger, mhariri mkuu wa sera ya kigeni, alielezea BBC kwamba jeshi la angani limechunguza na kutumia mawimbi ya kielektroniki kama silaha kwa miongo miwili iliyopita. Kulingana na mtaalamu huyo, kifaa cha kijeshi kinachotumia mawimbi ya kielektroniki kilitumika nchini Afghanistan na Iraq kwa lengo la kulemaza mabomu na ndege zisizokuwa na rubani. Lakini uzoefu wa jeshi la Marekani wa kutumia mabomu yanayotumia mawimbi ya kielektroniki ulianza miongo kadhaa iliyopita. Kitengo cha Pentagon kinachofanya tafiti endelevu za kijeshi kiliagizwa mwaka 1960 kuchambua madhara ya mawimbi ya kielektroniki kwa wanadamu. Yote haya yalianza baada ya serikali ya muundo wa Usoviet kushambulia ubalozi wa Marekani mjini Moscow kwa kutumia bomu la aina hiyo. Anaelezea Weinberger, mwanzilishi wa Imaginaries of War, dharura ya Pentagon iliyobadili ulimwengu. Matukio hayo yaliyofanyika ndio yaliyosababisha utafiti wa mawimbi hayo uliofanywa na jeshi la angani, ambalo liliwatumia tumbili ili kuweza kubaini athari ya bomu hilo kwa binadamu. Lakini licha ya utafiti huo dhidi ya binadamu kufeli, utengenezaji wa silaha kwa kutumia teknolojia hiyo umechukua mkondo mpya katika miaka hivi karibuni. Tumbili hao walitumiwa kupima athari ya mionzi hiyo ya kielektroniki. Ijapokuwa makombora ya mawimbi ya kielektroniki yaliyorushwa kutoka kwa ndege hayajatumiwa katika vita vya ardhini, vipimo vilivyofanywa vimeifanya idara ya ulinzi ya Marekani kuhisi kana kwamba kuna mafanikio na matokeo hayo. Ijapokuwa wataalamu wanahakikisha kwamba vipimo kadhaa vimefanyika ili kuthibitisha uwezo wake, kufikia sasa idara ya ulinzi na maelezo kuhusu moja. Jaribio la kwanza lilifanyika katika jangwa la Ata mwaka 2012, miaka mitatu tu baada ya uchunguzi wa kwanza kuhusu aina hiyo ya silaha kuanza rasmi katika maabara ya jeshi la wanaanga katika kambi ya Kirtland. Kulingana na Fisher, mwezi Oktoba mwaka huo, ndege aina B-52 ilifyatua kombora linalotumia mawimbi ya kielektroniki katika jangwa, eneo lenye ukubwa wa kilomita 4000. Lakini je, silaha hii ingetumika vipi kulemaza makombora ya nyuklia ya Korea Kaskazini? Msemaji wa kambi ya kijeshi ya Kirtland anasema kwamba utengenezaji wa silaha kama hiyo haukulenga kuwa kinga ya moja kwa moja dhidi ya makombora ya kinyuklia ya Korea Kaskazini. Hata hivyo, utumizi wake kwa lengo hilo ulijadiliwa katika ikulu ya White House, walisema maafisa wawili walioripoti kwa runinga ya Marekani ya NBC. Na kulingana na Blake, mojawapo ya madhara ya mawimbi ya kielektroniki ambayo haikujadiliwa ni uwezo wa kuzuia makombora ya nyuklia kulipuka kwa kupitia kuyalemaza. Silaha hizo zinaweza kutumika kuyalemaza makombora ya kinyuklia na hivyo basi kushindwa kulipuka. Mawimbi hayo ya kielektroniki pia yanaweza kukaanga nyaya za kielektroniki na kulinda eneo kubwa dhidi ya mlipuko.
anasema mtafiti wa kituo cha kimkakati wa kimataifa kilicho Washington. Iwapo Marekani itarusha kombora kuelekea katika himaya ya taifa la Korea Kaskazini, itaonekana kama uchokozi, bila kujali iwapo ni kombora la aina gani. Blake anasema kwamba hatua hiyo huenda ikasababisha madhara makubwa zaidi kwa sababu taifa la Korea Kaskazini halitasubiri kubaini lengo la kombora hilo na badala yake kutumia fursa hiyo kulipiza kisasi kwa kurusha makombora zaidi. Vile vile haijulikani hadharani kombora hilo la kielektronic litakuwa na madhara gani iwapo litalemaza kombora la masafa marefu la Korea Kaskazini. Silaha za mawimbi ya kielektroniki zinaweza kuchukua jukumu kubwa katika operation ya kijeshi dhidi ya Pyongyang iwapo hilo litafanyika, lakini pia sio suluhu ya vitisho vya silaha za nyuklia zinazomilikiwa na Korea Kaskazini, anahitimisha Blake. Makala hii imeandaliwa kwa msaada wa mtandao na BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.